Online TV.
Tukiri kwa CCM inaongozwa na wanadamu na sio malaika, hivyo haiwezi kuwa haina dosari za hapa na pale. Tutaendelea kuimarisha demokrasia, uwajibikaji kwa wananchi na kwa uadilifu kwa viongozi, kujitathmini mara kwa mara ili tuwe tunarekebisha kasoro zetu kila zinapotokea. Ni imani ya chama chetu kujikosoa na kujisafisha au kukosolewa na kujisafisha. Kama mlivyoona wakati wa chaguzi zetu, tumejitahidi kupima kila tuhuma na kila lalamiko, na pale ushahidi ulipodhihirika tumechukua hatua. Kwa kweli tumefanya kazi kubwa ya kuchuja wagombea na bila shaka tumepata viongozi walio safi. Kwa bahati mbaya, kama yupo ambaye ameweza kupenya na si msafi, basi lazima abadilike na aanze kujirekebisha. Vinginevyo afahamu kwamba hataweza kubaki salama ndani ya CCM hii. Waheshimiwa wajumbe, katika dhana ya kujikosoa na kujisahihisha, naomba hapa nitumie fursa hii kidogo kurekebisha ulimi ulivyoteleza wa kakaangu Mzee Makamba. Wakati ananisifia alisema, usiogope hutokufa, mtu mzuri hafi. Hajakusudia kwamba wanaokufa ni watu wabaya. Wote hapa tumefiwa na baba na mama na nani na ndugu, wote ni wazuri, wapenzi wetu. Kwa hiyo nirekebishe ili kipengee kile kisende kikatumika vibaya. Mzee alikuwa kwenye emotion, alidhani amenikosea alivyoniambia si utakufa utatupicha, lakini akajirudisha akanambia usijali, mtu mzuri hafi. Alikuwa kwenye emotion, lakini hajakusudia vingine vyovyote. Kwa ndugu zangu, nirudie kuipongeza sana safu mpya ya viongozi wote wa CCM na jumuiya zake katika ngazi zote, wakiwemo wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, Halmashauri Kuu hii mpya pamoja na Kamati Kuu na Secretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa tutakazokwenda kuziunda hapo baadaye. Viongozi wote hawa watabeba dhima na jukumu mahsusi la kuongoza mapambano ya kuleta ushindi kama ilivyosemwa hapa katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, pamoja na kukiimarisha chama chetu katika nyanja zote za maendeleo ya kisiasa na kiuchumi. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, baada ya zoezi la uchaguzi mkuu wa mwaka huu kufikia tamati, sasa ni kazi ya kukijenga chama na kuwatumikia wananchi ili kukiletea au kuliletea taifa maendeleo. Ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kwa pamoja tufanye kazi kwa bidii na kwa mtindo mpya ili kukabiliana na mazingira tulionayo sasa, kwani kila zama ina changamoto zake. Kwa hiyo changamoto tulizonazo sasa ni tofauti za wakati mwingine wowote. Kwa lazima tukajibadilishe, tuzifanyie kazi changamoto zilizopo ili tulete maendeleo ya taifa. Kama nilivyoeleza hivi karibuni wakati chuo kikuu kinanitunuku shahada, nilisema kuwa zama zetu hizi zinapitia changamoto nyingi, si hapa nchini kwetu tu, bali na duniani kote, na hivyo tujipange vyema kukabiliana nazo. Na kwa mtazamo wangu, nimeona hatuna budi kubuni mbinu mpya kuendana na wakati tulionao katika kujenga Tanzania mpya. Katika kufanikisha hilo na kwa jukumu nililopewa la kuiongoza CCM na Tanzania, nimekuja na wazo ambalo limekubalika ndani ya chama changu, wazo la dhana ya misingi minne mikuu ya maridhiano, ustahamilivu, mabadiliko na kuijenga upya Tanzania, au kwa lugha za Kiingereza ni zile R4 ninazozungumza kila siku, ambazo ni reconciliation, resiliency, reforms na rebuilding. Ndugu zangu, Waswahili wanasema isiyo kongwe haivushi. Kwa hiyo tunapofanya kazi zetu lazima tuangalie tunakotoka, na hiyo ndiyo kongwe yetu, tulipo sasa hivi, lakini na tunakokwenda. Kwa maana hiyo ilinilazimu kufanya marejeo. Nikaangalia azimio la mkutano wa Chama cha Mapinduzi. Hili lilikuwa azimio la mkutano mkuu wa taifa wa pamoja wa TANU na SP uliofanyika mwaka 1977 wakati tunaunganisha vyama. Na kwa bahati azimio hili unalikuta ukifungua tu katiba ya chama chetu pale kwenye ukurasa wa utangulizi unalikuta. Azimio linatuambia tumeamua kwa pamoja kuunda chama kipya kuendeleza mapinduzi ya kijamaa nchini Tanzania na mapambano ya ukombozi wa Afrika juu ya misingi iliyojengwa na TANU na ASP. Ndio maana chama chetu hichi cha Mapinduzi kiliundwa kwa misingi hiyo. Chama tunachokiunda tunataka kiwe chombo madhubuti katika muundo wake na hasa katika fikra zake na vitendo vyake vya kimapinduzi vya kufutilia mbali aina zote za unyonyaji hapa nchini na pia kupambana na jaribio lolote lile la mtu kumwonea mtu mwingine au shirika au chombo cha nchi kuonea na kudhalilisha wananchi, kudhoofisha uchumi au kuzorotesha maendeleo ya taifa. Tunataka kishike barabara hatamu za uongozi wa shughuli zote za umma kwa maslahi ya wakulima na wafanyakazi wa taifa letu. Tunataka kiwe kiungo kati ya wana mapinduzi wa Tanzania na wana mapinduzi kokote walipo duniani. Dhana hii, ndugu zangu, inagusa maeneo yote ya maisha ya Mtanzania na binadamu kwa ujumla, kama yalivyoainishwa katika ilani yetu ya uchaguzi na dira ya maendeleo au dira za maendeleo ya taifa. Zaidi dhana hii inatoa msukumo katika utekelezaji wa majukumu manne makuu yaliyo mbele yetu yafuatayo kitaifa na kichama. Jukumu la kwanza, kuimarisha umoja na mshikamano wetu na kuelekeza mawazo na nguvu zetu zote kwenye ile kazi kubwa na ya msingi kwa kila chama cha siasa. Tusikubali kabisa mikiki mikiki ya uchaguzi kuwa chanzo cha mfarakano baina yetu kitaifa na pia kuanzisha nyufa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wakati wa uchaguzi makundi ni mengi, wagombea ni wengi, tutatofautiana, lakini tukimaliza tusikubali kujenga nyufa ndani ya chama chetu. Na ndivyo tulivyoelekezwa na lile azimio la wazee wetu. Uchaguzi ukimalizika lazima makundi yaishe na tuendelee na kazi za kuimarisha chama na ujenzi wa taifa kwa pamoja. Kwani umoja ni nguvu na umoja ndiyo ushindi wetu. Sasa wamesema wakubwa zangu hapa, na mimi nataka niseme kidogo kwamba
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.